Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Yes, bana, ni time ya story, ni wakati mwingine tena na kubless na exclusive interview na kukutanisha na mshikaji wako wa nguvu. In case kwamba ulikuwa umemiss mkali wenu, ni huyu hapa tunapiga naye story. Usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Ayman, niko hapa kuchalazia hii interview ambayo ina details za kutosha. Leo tuko na mkali wenu, unaweza kumuita hivyo. Bwana, mambo vipi?
Kama kawa baba Mpalla TV.
Kwema?
Kwema ndugu yangu.
Haonekani saizi mitandaoni. Shida nini mzee wangu?
Nipo kama hivi sasa, nimetulia hapa chini home. Tunaona mitandao, nipo home nimechili.
Hivi kimbunga Hidaya kilikukuta wapi ya mzee wangu?
Ah, kila noma kilikuta niko Arusha. Na noma kimekuja na gubu, kasi ya ajabu. Kitu kimekitimua mpaka kimeondoka.
Okay. Hivi mkali wenu ukiwa unafanya safari zako za kutoka hapa Dar es Salaam kwenda huko mikoani, unasafiri peke yako ama unasafiri na mke wako?
Safari peke yangu. Safari peke yangu. Penda mke wangu wakati kuna mademu wengine nje huko. Peke yangu.
Unatamba kuna interview shemeji akisikia basi unaacha rafiki yangu.
Kawaida tu. Kawaida.
Wewe ndio ile ukiachwa leo kesho mzigo mwingine.
Mapema sana.
Okay.
La kuwa handsome.
Au sio? Na wewe ni handsome.
Sana. Na unajua ndugu wangu.
Okay, sawa. Mkali wenu, hebu tulizungumzie hili hapa. Kuna jambo moja ambalo nimelifuata hapa kwako tuweze kulizungumzia, lakini nataka tuanzie hapa. Kipindi ambacho vijana wengi wanajitafuta. Of course wanawake wanakuwa hawazingatii washikaji ambao wanajitafuta, au sio? Lakini washikaji wakija kujipata, wale wanawake ambao walikuwa wamewatosa uwaga wanarudi tena. Kwako mkali, hii imeshawahi kutokea kwamba kuna kipindi ulikuwa unajitafuta mwanamke akaa kuelewi kabisa, umejipata saizi jina kubwa anarudi? Ishawahi kutokea hii?
Hiyo kawaida kokote kwenye maisha, sio tu kwa wanawake, hata kwa wanaume pia sisi. Kwa sababu ni sahihi wakati mwingine ziki zimekutawala, lakini pia unataka ujihusishe na masuala ya kimapenzi, utawezaje? Haiwezekani, ni ngumu kuenda vitu vyote kwa wakati mmoja. Mapenzi bila kuwa na kitu ni uongo kwa sasa hivi, kwa sababu ili mapenzi yawe bora, ili mapenzi yawe ya thamani zaidi, ili ufurahie na uone raha mapenzi, inahitajika vitu vingi vingi. Ndio kwanza katika kitu kidogo cha zawadi, kama una hela inawezekana ukashinda kumfurahisha na kitu hicho. So tukizungumzia swala zima la ili furaha thabiti ipatikane kwenye kila engo, ile hiyo engo ya mapenzi, hiyo engo ya yote, lazima hela iapply kwa 100%. So vijana wengi tunakuwa tunafeli kutaka kujihusisha kwenye masuala ya mapenzi, hasa na wanawake wazuri, wanawake ambao huenda wakawa wana focus na maisha mazuri. Ukijiweka pale, akikuacha usilalamike. Akikuacha mwanamke kwa sababu hauna hela, usitafute mwanamke mwingine, tafuta hela kwanza, kwa sababu kila mwanamke anapenda hela. Na ukiligundua hilo ndio utajua nini maana umuhimu wa hela. Yaani kama mpaka kijana mpaka leo hii unashindwa kujua kwamba hauwezi kudumu na mwanamke yeyote kama huna hela, basi inawezekana kwa bado hujajua nini maana maisha. Yaani maisha sasa hivi ni hela brother, maisha ni hela. Fanya chochote ili mradi upate hela. Kikubwa tu kisivuke taratibu na sheria ya nchi yetu, na pia kisiende kisimkere Mwenyezi Mungu basi. Lakini kiachwa na mwanamke au kinamfukuzia demu kwa sababu hujajipata, demu akakukataa, wala usimlaumu demu. Wanawake wanataka vitu vizuri bro.
Okay, kwa hiyo ilikuwa ni sahihi Sala alivyomtosa Diamond, eh?
Ilikuwa sahihi, ilikuwa sahihi, ilikuwa sahihi sana. Sahihi kwa sababu wanawake wao 99% 100, kama sio 100 tu yako hivyo, ilikuwa sahihi sana. Na dem she was right. Enzi Diamond akuwa na kitu sawa, demu anaweza kuomba hela, mademu ana majukumu mengi, mwanangu, mademu anataka majukumu mengi. Hata demu akataka hiki, anza kuomba bwana 7,000, wewe na kweli hauna, nataka kuweza kupata hela hauna. Kuna jamaa anamwambia bwana vipi hivi na hivi nafanyaje? Hawezi kubaki na wewe. Inawezekana kweli anakupenda kutoka moyoni, lakini wakati mwingine mahitaji au dhiki za mtu fulani au shida zinavuka kiwango cha upendo wa dhati. Umeona bana? Mwanamke anaweza akawa anakupenda wewe 100% sana, lakini shida zake zinakuwa zinavuka, yaani shida zinakuwa nyingi kuliko ule upendo wa dhati kutoka kwako. Kuna mtu mwingine anamsaidia, mwingine anampendi, lakini hivyo hawezi kumlaumu mwanamke wa hivyo.
Okay. Kuna baadhi ya comment nimeziona mtandaoni kutokana na lile jambo ambalo limetokea kwa Diamond.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Diamond analipiza kisasi, alikuwa wapi muda wote kututambulisha Sarah, this time ndo anamtambulisha kwenye stage. Design fulani hivi kama anawaambia raia kwamba huyu ndo demu ambaye alinitosa kipindi ambacho na pesa, saizi nina pesa na uwezo kumpandisha jukwani na akanizungumzia mazuri. Wewe mtazamo wako ni upi? Watu wanasema kwamba Diamond analipiza kisasi kwa design fulani. Wewe ulivyoiona ile situation, mtazamo wako ni upi mzee wangu?
Ana alipiza kisasi hao, hapo sijaelewa kulipiza kisasi kwa maana
Sarah si alikuwa amemtosa kipindi kile, kipindi Diamond hana madusko, kayapata saizi madusko, sasa ndo anampandisha stage ni kumwambia kwamba jamani, yule ambaye alinitosa kipindi sina hela ndo huyu hapa.
sasa wewe labda kama hujawahi kwa karibu na Diamond, inawezekana situation story ikawa ngeni kwako, lakini kwa watu ambao tushakuwa na Diamond karibu, kwa watu ambao washakuwa na Diamond karibu, kuhusu Diamond, kuhusu story za Sarah ni story ambazo zipogo mara kibao. Yaani inawezekana mimi leo hii kuna watu wangu karibu nazungumza nao kuhusu yule mpenzi wangu ambaye niko kashanitosaga huko, nazungumza nao karibu tu, lakini mtu kama inawezekana usijue, usisikie, kwa sababu sio mtu wangu wa karibu. Kwa hiyo hizo story za Diamond kumpandisha Sarah, Diamond kumzungumza Sarah, ashakuzungumza sana kwa watu wake karibu, ashakuzungumza katika ma interviews mengi, ashawahi kuzungumza bwana Sarah. Ukifuatilia sana interview nyingi za Diamond hata kwa mwanzo, hata kipindi kile anaanza karibu na Wema, Sarah alikuwa anazungumza. Labda imekuwa tofauti kwa sababu kapandisha jukwani kaambia bwana Sarah yule tunamzungumzia ni huyu. Sio kama kisasi. Alafu sisi wanaume tunazo kisasi kwa mwanamke. Kisasi kikubwa sisi wanaume kwa wanawake ambao wametuacha ni kutafuta tu hela kwa bidii. Inawezekana sababu pia ya Sarah kumtusa Diamond ndio pia amesababisha Diamond kwa leo hii hapa alipo. Unajua wakati mwingine wanawake wanatupa maumivu sio kwa nia mbaya. Wewe unaweza kupokea kwa nia mbaya, lakini maumivu ambayo yanakupa mwanamke yanakupa hasira na kutia hasira, uongeze juhudi na ufanye bidii kwenye kile unachokipambania. Kama mwanamke alikuacha kwa sababu ya hela, unasema da, kwa nini mimi sina hela? Ngoja nikaze kwenye kitu ambacho nakiamini. Huenda ikanipa hela afu akarudi yule. Lakini watu wanatafuta hela nyingi, unajuta arudi yule, inawezekana akaja akarudi akawa bora zaidi ya yule ambaye ulikuwa unapambana kwa sababu umuonyeshe kwamba hela naweza nikazipata. So hivyo mimi ndio kitu pekee ambacho nakiona. Mimi mwanamke mimi sijawahi kuacha katika maisha yangu, mimi nimeachwa tu. Na mimi nakuwa proud sana nikiachwa kuliko nikimwacha mtoto wa mtu, kwa sababu ukimwacha mtoto wa mtu unamuumiza, unajifeel vibaya. Lakini akikuacha wewe unafeel maumivu, una gain kitu. Kwenye kila maumivu kuna kitu cha kujifunza. Yaani kwenye kila maumivu unapata kuna kitu kikubwa sana cha kujifunza. Sana.
Hivi mkali, kwani ukiachwa na mwanamke kipindi ambacho hauna chochote kile, afu akaja kurudi kipindi ambacho una hela, unaweza kumsamehe kwamba sasa mama la mama umerudi sasa nini, nimepata madusu, hebu tukae. Unaweza kumsamehe mwanamke kama huyo?
Inawezekana kwa 100%. Inawezekana sana. Kwa sababu
Yaani alikuacha huna hela, umezipata hela, unasamehe?
hiyo ni simple. Kwa sababu sio tunatafuta hela kwa sababu kutumia na mademu, umeona bwana. Kakuacha kaondoka kufanya maisha yake huko, kama ipata bwana mwingine, kama aliolewa, ukarudi kipindi una hela, yaani sio shida. Yaani fresh bwana, baby vipi? Kwa sababu kama nilivyokuambia, wakati mwingine mademu wanatuacha sio kama wanatupenda, wanatupenda vizuri, wanatupenda sana. Lakini shida huenda tunadate na wanawake ambao wametuzidi ziki. Ukidate na mwanamke ambaye amekuzidi ziki na una ziki, inawezekana kuna matatizo yake plus yako, matatizo yakawa makubwa. Kwa hiyo bora akuache wewe uendelee kusolve matatizo yako tu peke yako, afe matatizo yake akasolviwa na mtu mwingine. Sio wakati anaenda kuyasolve matatizo yake na mtu mwingine, wewe kuna unasoma matatizo yako, shida taratibu taratibu kumejipata, matatizo yake yameisha, wewe matatizo yako yameisha, mnarudia tu, maisha yanaendelea. Kwa sababu upendo ni kitu cha msingi sana. Unajua umaskini ndio unasababisha tuone mademu wana tamaa, lakini kiukweli kwa sisi ambao tunaelewa thamani ya mwanamke, tunajua umuhimu wa mwanamke, brother, kumpa mwanamke hata milioni 100, milioni 2 ni kitu cha kawaida sana, ila umaskini ambao tunao au maisha ambayo tunao ndio yanasababisha tuone mwanamke hata kuomba 300,000, mwanangu anaomba 300,000 au na brother.
Mkali, wewe kwani hela kubwa kuonga mwanamke ilikuwa shilingi ngapi?
Mimi nishakonga nyingi brother, mimi nishakonga hadi gari mwanangu. Mimi nakwambia kweli, nimeshakonga bro, mimi sasa nikaachana, nikaachwa.
Na mkaachana. Na gari kupokonya.
Kamkubwa asikupokonya, nimeshakonga gari. Mimi nimeonga gari kabisa ta, kumbuka kwa paso, nishakonga paso, nishakonga demu mmoja kwa milioni 3. Alafu sio kuonga, unampa mpenzi wako. Wewe mfano wangu tu ndugu yangu, mtu kama Bakhresa, hela ambayo anayo, Bakhresa, tuzungumze mtu kama Bakhresa au Mo Dewji tunaposikia na hela, hatujui lakini tunaposikia na hela. Akimpa demu milioni 10 anapungukiwa nini? Sielewa. Yaani wewe hapo kama una 300,000 sasa hivi, demu akikomba 290,000, utaona demu ana tamaa kweli kwa sababu kajua na 300,000. Utakuwa kipengele kumpa. Lakini blaza una bilioni 8, demu akikonga 500,000. Ukitoa unapungukiwa na kitu gani? Hakuna unachopungukiwa, lakini Mara nyingi sisi vijana maskini bado hajapata, ndo tunaona demu anatamaa na ziki. No, kile demu anatamaa na ziki. Ni wajibu wetu kuwapa hela. Hasa mimi nikiwa kwenye mahusiano na demu mwanangu, natamani sana nimpe demu wangu hela, nimpe majukumu na kuwa na wish, lakini sasa wakati mwingine unakutana na demu kipindi maisha yamekupiga. Maisha tit for tat, kwa demu za kuomba ukashinda kumpa, kwa nini nipendi? Na sio upende, lakini mimi ni mwanaume pekee ambaye nafahamu wajibu wa mwanamke ni kumpa hela. Ila tu wakati mwingine nashinda kuwapa hela kwa sababu sina. Lakini nikipata mimi muungaji mzuri kama mkubwa. Mimi tena demu ndo akinipa penzi zuri, nikikolea hivi. Kwa demu unajua mapenzi,
Unaonga hadi moyo.
demu anakupa penzi mpaka unasahau kama umezaliwa. Tukane mama yako, mama, I hate you. Penzi.
Okay. Sawa. Mkali wenu, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ugomvi ambao umetokea juzi kati hapa kati ya Diamond pamoja na Zuchu, Zuchu kubeba mabegi kwa Diamond ni kwa sababu Diamond alimpandisha ex wake jukwani wakakumbatiana vitu kama hivyo hapo. Hivi unafikiri Diamond anaweza kumrudia Sarah katika namna yote ambayo Diamond alikuwa analalamika kwamba Sarah alinitosa, anaweza kumrudia Sarah na kumtema Zuchu?
Inawezekana bro, sawa. Inawezekana, yani lolote kwenye mapenzi linawezekana. Yaani lolote kwenye mapenzi linawezekana. Simzungumzii Diamond moyo wake au nini, lakini nazungumzia engo nzima ya mapenzi. Inawezekana nikawa na demu wangu huko, nikawa mpya, nikaachana na mpya, nikawa sababu ya zamani. Yaani mapenzi yanaga formula brother. Mapenzi hayana formula. Yaani kama formula za mpira sijui 442 sio, au kama raundi za ngumi bwana, raundi 12, raundi 6. Mapenzi yana formula. Yaani mapenzi yanaweza kadeti wewe kwa sababu wangu wale tena huyu kaua, huyu kamwacha kwa sababu huyu au karogwa. Mapenzi yana formula.